Wengi sana. Wanamtishia kwamba utatolewa kwenye ukazi, anasema si tatizo hata kama nitakufa kwa njaa. Lakini huyo Muhammad hata akasimamisha, amepigwa mbaya sana. Yaani ukisoma habari zake utaogopa. Mpaka leo anaendelea kutukanwa. Sijui kama mna hizo habari. Ukipita Wahabia huyo. Tumeelewana? Lipo somo ambalo itabidi tulisome kabla ya kwenda kwenye usulu ya daraja la pili, usulu fiqh. Somo lenyewe tulisema ni somo gani? Tarikhu tashrihi au nini? Madkhali sharia. Si nilikwambia ni jana? Ni somo muhimu linakutengeneza uwe vizuri. Utajua marahili za mafukaha zipoje, ni wangapi mafakihi, tunaelewana? Waliopotea wangapi, wale tuliowajua wangapi. Tupo pamoja jamani? Somo zuri, lakini hatulisomi sasa hivi. Tutalisoma. Ilikuwa litangulie na usul fiqh hii. Tunaona mnasomesha, lazima tu tusome ambayo mtaenda kuyatumia. Tulikoma wapi jana?
Namba 2.
Nyumba mbili.
Mabadi.
Eh? Mabadi.
Mm.
Ah, namba mbili yani. Namba mbili ya mabadi. Mabadi gani? Ah, okay.
Almaudhu.
Mabadi kuli ilmin ashara. Haya basi ngoja nipatafute.
Mwalimu kidogo hiyo ahad hapo ilikuwa sio katika namba moja ya hii mabadi au?
Hata sijaupata.
Yaani mimi namba moja nimeandika ahad.
Ahadi gani?
Ndio nasema
Alhaddu.
Eh?
ahad nimeandika.
Haddun.
Ahad eh.
Haddun au alhad. Sio ahad. Haddun.
Ah.
Kwa hiyo alhaddu ndiyo
Yaani hii sio namba moja itakuwa.
Ndio. Namba 2 maudhu.
namba moja alhaddu, na namba mbili maudhui.
Ah. Sawa.
Maudhu na topic A, B, C.
Mm.
Tayari?
Mm.
Tulisema nini maana ya had wanachokikusudia maulama?
Taarifu.
Had ni taarifu. Hii system haikutokeza kwa watu wengine wote ila Waislamu. Kugundua kwamba misingi ya elimu zote ni ngapi? Ni 10.
10.
Na ukijua kila elimu unayoisoma, ukijua hiyo misingi, ujue tayari umeshabobea ndani ya elimu yenyewe. Kwa hiyo watu wa usul fiqh, wa usuli, usul fiqh, usul sunna, usuli zote wanapendelea mtu ajue hizi mabadi katika kila elimu anayofanya nini, anaosoma.
Masomo.
Ngoja nitafute hapa ili tupate kuendelea. Nimepata. Kwa hiyo tulisema mabadi kulli ilmin ashara. Ya mwanzo ni nini? Alhad. Na alhadu au hadun maana yake kilugha ni mpaka. Ndio tukakueleza kwamba wanachokusudia ni taarifu, kwamba taarifu yako ukitoa taarifu ya jambo lolote iwe ni shamil mane. Shamil kivipi? Ikiingize kila kinacho husika, na mane kivipi? Ikizuie kilichokuwa hakihusiki.
Husiki.
Kiasi ambacho ukitoa taarifu ya kitu watu wote wanaelewa kwamba ndio hiki, wala mtu hana nini, hana tashwishi kufikiria ni kile ni kile. Tupo pamoja?
Mm.
Tukafika kwenye maudhui, tukasema maudhui tutatoa taarifa ya usul fiqh huko chini. Uione hiyo shamil mane ya usul fiqh. Na ukitoa taarifa ya nahau lazima iwe shamil mane. Kila taarifu yote iwe shamil mane. Unamuandaa mwanafunzi au yupo fiti aelewe kitu gani kinachoendelea kuhusu somo husika. Nini maana mafuhumu? Taarifat. Tumeelewana? Taarifat. Kwa nini inakuwa pana mafuhumu? Hawajapata taarifa ambayo ni shamil mane. Tumeelewana? Ndio maana wakaleta mafuhumu, yule kasema hivi, yule kasema hivi. Watu bado wapo njiani kutafuta. Siku inayopatikana shamil mane, unwani ya mafuhumu ikafanya inaondoka. Kwa hiyo yawezekana wewe ukawa ndio utaenda kugundua nini? Taarifu shamil mane. Kwa nini usijiamini? Kwani wale wanapewa wai? Naomba jawabu.
Hawapewi.
Hawapewi. Kwa nini usijiamini? Fikra unazo, unakuwa na shangaa, unakaa tu kimya sana tu hivi namna hii. Maudhui za usul fiqh ni nini na nini?
Adillatu shar'iyya
Aha.
alijmaliya
La tafsilia. Lakini hatujamaliza.
wa kaifiyatu istifadu minha
وكيفية
Wa kaifiyatu istifada minha, aha.
wa almustafidu minha.
Wa hal mustafid minha. Hizo ndio maudhui za nini? Za usul fiqh. Tupo pamoja? Tunaenda kwenye mabda ya tatu. Athamaratu. Athamaratu. Hii ni thamara ya usul fiqh. Kwa hiyo athamaratu lil usul fiqh au thamaratu usul fiqh. Nani atatupatia maana ya kilugha ya unwani? Thamaratu usul fiqh. Tumeelewa nini?
Matunda ya usuli al-fiqh.
Na
Matunda.
matunda, tija, tumeelewana? Tija ya wewe kusoma usul fiqh uielewe hapa sasa hivi. Tumeelewana? Alqudratu ala al-istinbat. Alqudratu ala al-istinbat lil ahkam shar'iyya min al-adilla. Uwezo, kuwa na uwezo, alqudratu kuwa na uwezo, ala istinbat ahkamu shar'iyya, kuwa na uwezo wa kugundua hukumu na fatawa ndani ya nini? Ya aya na hadithi.
Istinbat ahkam sharia.
Min al-adilla. Nielezeni wapi ndani ya Qur'ani palipoandikwa kwamba swala ni wajibu?
Nielezeni wapi palipoandikwa kwamba swala ni wajibu. Nielezeni wapi palipoandikwa, si ndani ya Qur'ani au ndani ya hadithi, kwamba umeme sio haramu. Tupo pamoja? Ukiwa umesoma usulul fiqh ndio unaenda kugundua kwamba umeme si haramu, ukaja na dalili. Ndio maana ukasema swala ni wajibu, ukaja na dalili, sababu umesoma nini? Usulul fiqh. Na hiyo ndio nini? Kwanza nini maana ya istinbat? Hatujaisoma kwani istinbat? Tumeisoma. Na kama tumeisoma, tumewahi kuisoma, tumeisoma katika somo gani?
Katika usuli tarbia.
Katika usulu tarbia kule. Tunaelewana? Kwenye turuku tadris. Tupo pamoja jamani? Kuna tarika tu tadris qaima ala istinbat. Tizama, Allah anasema njaakum fasikum binaba'in fatasabatu. Tumeelewana? Haya, hii aya ndio imetuambia hivyo kwamba akija fasik na habari tufanye tathabut, tufanye tabayun. Tupo pamoja? Unafanya istinbat. Unasema pia hii hadithi inatuamrisha zaidi ya mambo mama. Nani aya ukisoma inatuamrisha tusikubali habari kufanya kuzichukua bila kufanya tabayan, lakini haijatuamrisha hilo, tumetuamrisha vitu vingi. Hiyo ndio istinbat, kwamba katika jambo jingine kwamba hadithi inatuamrisha kwamba akija thika na habari tufanye nini?
Chukua.
Tuichukue. Tumeelewana jamani?
Eh.
Sijui kama tupo.
Kwa itakuwa mafhumu mukhalafa.
Mafumu mukhalafa. Hiyo usul fiqh ndio iliyoleta mafumu mukhalafa, mafumu muwafaka, fahul khitab na nini, ndio habari ni nzito huko tuenda. Tupo pamoja jamani? Ndio usul fiqh. Yaani unaburudika, unaburudika. Na watu wanapozozana misikitini huku wanataka kupigana makonde nini, washangaa kwamba hapa hapana haja ya watu kufanya kuzozana. Lakini ndio huna pawa, unakaa kimya. Unakaa kimya. Ukitaka kuzungumza wanakuambia wewe si Binyami. Kumbe mimbari ya Binyami, basi si tatizo. Piganeni makondo na hapa mgongo unatoka nje ya msikiti huyo hapo. Ndaza. Kwa hiyo tumeshaelewa kwamba matunda ya usul fiqh ni nini? Ni kuwa na uwezo wa kuielewa dalili ukatoa ndani kitu zaidi ya kimoja. Na Imam Shafi alikuwa rahimahullah, habari zake ni nzito kuhusu istinbat, na alipata upinzani mkubwa na wenziwe ajili ya hilo. Laula mwalimu wake Imam Shafi asingekuwa Imam Shafi. Mwalimu wake aliwavunja moyo wakati anaanza kuchukua fatwa za nani? Za Imamu Shafi anazifanyia nini? Kazi. Naye anapotoa fatwa anasema wa ila dhalika afta Imamu Shafi. Watu wanashangaa, wanafunzi wake amemuita imamu. Imekuwaje unamuita imamu? Akasema mimi hili sikuliona, kaliona yeye, wala sikumfundisha hapo hili. Huyu ni imamu tayari. Hayo mambo. Wenziwe walioko Misri, walioko wapi, wakafumba mdomo moja kwa moja, sababu mwenyewe aliyewasomesha amemuita nani?
Imamu.
Imamu. Istinbat. Soma dalili hivi, anaondoka nayo, anaondoka nayo, anaondoka nayo, unashangaa, unapigwa na bumbuazi, huyo anaenda zake. Tunaingia katika mabda ya nne, anisbatu. Nini maana nisbatu? Anataka nisba ni kwamba uwe unajua, je, hicho unachokisoma kina uhusiano, tumeelewana, na elimu nyingine yoyote ile, au kinajitegemea chenyewe. Tumeelewana? Ndio nisba. Mfano, nisba ya nahau ni nini? Au nahau inajitegemea yenyewe? Ni moja. Wewe ndio Sibawaihi huyu. Unamjua Sibawaihi? Aliyetunga nahau. Hamkusoma usulu ya nahau? Matatizo. Mtu atakuwa vipi vizuri wakati usuli hamsoma? Wewe ni Sibawaihi kuanzia leo eh? Bimboja. Sibawaihi hasa wewe. Si tunaye Bukhari? Kwa nini tumkose Sibawaihi? Wakati Bukhari Sibawaihi yeye ndo aliyetunga nahau. Nahau ilikuwepo tokea maswahaba, tokea Mtume, tumeelewana? Wakasilimu watu ambao sio Waislamu, sio Waarabu, wakapata tabu na nini? Na lugha gani?
Ya Kiarabu.
Ya Kiarabu. Akakaa Sibawaihi anawasaidia watu, anatatua hilo tatizo. Ndio wakaja na hizo tankiti hizo. Tumeelewana jamani? Kwa amri ya nani?
Ali.
Ali kafariki zamani. Kwa amri ya Umar bin Abdul Aziz. Kwa hiyo nahau ina nisba gani Sibawaihi?
Sijui ustadh.
Aha, nahau ina nisba, ina uhusiano na nini? Na sarfu. Ndio utakuta kuna baadhi ya milango ya sarfu inasoma kwenye nahau, na unasoma hapa kwenye nahau unaenda kusoma wapi? Kwenye sarfu kule. Na ina uhusiano na balagha, takdimu wa taakhiri, inasababisha mtu maana iwe hivi. Tumeelewana jamani? Ama usulul fiqh nisbatuhu la nisbata la, ni elimu inayojitegemea kivyake. Tumeelewana? Usulul fiqh ni elimu inajitegemea kivyake. Usulu tafsiri ina nisba gani? Nani tafsiri ina nisba gani?
Usul tafsir. Quran.
Tafsiri ina nisba na sunna. Tumeelewana jamani? Ina nisba na sunna. Usul fiqh imejitegemea kivyake kabisa.
Mabda ya tano, alwadhi. Alwadhi nini maana yake? Alwadhi hii ni ism fa'il ya wada. Nini maana yake?
Aliyeika hiyo usuli fiqh.
Aliyeitengeneza usul fiqh, andika Imam Shafi. Kitabu chake kaitwaje? Fakiha
Risala.
Risala. Ukisikia risala usije ukasema ni kitabu cha nani? Cha Shafi, sababu risala zipo kibao. Tumeelewana? Kuna wengine wametunga risala hata ambazo sio usul fiqh. Tumeelewana? Lazima wewe una uhakika kwamba ni risala ya usul fiqh. Tumeelewana? Ndio utasema ya Shafi. Usije ukaona huko risala tulhijabu ukasema ni ya Shafi na hali yakuwa ni ya nani? Ni ya Bin al-Uthaymeen. Ana kitabu kidogo hivi risala. Anakuja na hoja ambazo hakuziona hata imam, hakuziona Amirul Mu'minina wa hadithi enzi zetu. Amirul Mu'minina wa hadithi enzi zetu nani? Ma. Mbona namna hiyo? Wakati wewe ndio umeshika usulu sunna.
Uthaymeen.
Ha?
Uthaymeen.
Amirul Mu'minin? Hapa Albani. Unaelewana? Albani yeye mwenyewe hakuona hoja, akaja nazo nani? Imamu Uthaymeen kuhusu hijabul mar'a. Unapigwa na butwa anapo ondoka na dalili, anaondoka na dalili. Sababu Amirul Mu'minin ametofautiana na maimamu wenziwe kuhusu nini? Niqab. Tumeelewana? Yeye anasema aniqabu sio wajibu. Amirul Mu'minin. Tu pamoja. Lakini maimamu wengine wanasema nini? Niqabu ni nini? Ni wajibu. Na huenda huko akrabu ila sawab. Kwa nini niqabu ni wajibu?
Epusha fitna, epusha fitna.
Na na kwa nini Amirul Mu'minin aseme hivyo kwamba sio wajibu? Amirul Mu'minin anasema niqabu sio wajibu sababu ukifika pale Al-Kaaba. Tumeelewana? Unafanya nini?
Nakwambia.
Unapandisha. Tumeelewana? Ndio hoja yake, anasema sio wajibu. Ingekuwa wajibu Al-Kaaba ingefanya. Ingebaki.
Lakini ustazi, yanayokuwa wajibu pale yanakuwa, yani pale yanakuwa wajibu, lakini huku yanakuwa sio wajibu. Kuna baadhi ya mambo yani kule wajibu, huku si
Kuna baadhi ya mambo yanakuwa kuna baadhi ya mambo kule yanakuwa wajibu, huku sio wajibu.
na huku sio wajibu.
Tumeelewana? Mfano nguo kwa mwanamume iliyoshonwa hivi lazima uivue, usivae nguo iliyoshonwa hata kwa mkono. Ndio maana wanavaa nini? Matambara. Tuko pamoja?
Sasa inawezekana na hiyo ikawa
Hata nguo ya ndani uvai chupi. Simeshonwa kwa nini? Kwa uzi. Tumeelewana? Lakini mwanamke anavaa nguo yake kawaida.
na kule umekatazwa ile kupunguza nywele mpaka umalize hija.
Ndiyo. Lakini pia hoja aliyokuja nayo nani Amir Muminina kwamba lao ingekuwa wajibu nikabu pale singefanya. Isinge ma
Pengine ni kwa pale ustazi, pengine ni kwa pale.
kitu chochote ambacho ni wajibu huku. Kitu chochote ambacho ni wajibu huku. Tumeelewana? Kule ni wajibu. Lakini kuna vingine huku sio wajibu, kule vinakuwa nini? Wajibu.
Kama ukiangalia mchanganyiko baina ya wanawake na wanaume, kule ni wajibu, lakini ukitoka nje hapa inakuwa sio wajibu.
Aha. Mbali na hiyo, zipo adila walikuja wanawake kuja kumuuliza nani? Rasuli maswali, tumeelewana? Walikuja ghair munaqabat. Tuko pamoja? Anakuja kuuliza maswali kwenye halaiki ya watu ghair munaqaba. Tuko pamoja? Ni hoja. Imamu naye ana hoja. Nani? Amirul Mu'minin ana hoja. Lakini Imamu Uthaymeen na wenziwe wamekuja kwa hoja gani? Kwamba hakuna ikhtilafu baina ya maulama, akiwemo nani? Amirul Mu'minin ambaye ni nani? Albani. Hakuna ikhtilafu kwamba mwanamke akiwa ni mrembo sana, tumeelewana, afanye nini?
Tanakab.
Sababu ataleta nini?
Fitna.
Na
Hata Amirul Mu'minina mwenyewe amesema hivyo. Anasema niqabu sio wajibu. Tumeelewana? Lakini akiwa mrembo sana atasababisha nini? Fitina.
Sa ustazi yupi utamjua si mrembo, na wakati Allah amesema amekuumba katika maumbile mazuri
Ndio hapo. Ndio hapo. Tumeelewana? Ndio hapo. Sababu gani? Huyu aweza akawa mrembo kwa fulani na fulani anamuona si mrembo. Sijui katupo.
Mm.
Umenielewa? Hizo ndio habari maimamu walizokuja nazo. Madamu Amirul Mu'minina mwenyewe anakiri kwamba mtu akiwa mrembo sana nini? Ni wajibu nini? Nikabu kuepusha fitna. Tutajuaje kwamba huyu atamubabaisha fulani? Tumeelewana jamani?
Mhm.
Ndio maana inaomba watu wajengwe dini, ashibe dini. Mwenyewe mwanamke aogope kutoka nje asije akaenda kababaisha watu. Yawezekana hawa wa mtaani wasimuone urembo wake wa mtaani kwao majirani. Tumeelewana jamani? Lakini upande wa pili wakafanya wakauona.
ukamuona.
Japo konda wa daladala akona ndio kesha babaika tayari. Tumeelewana? Konda kibabaika unaingia kwenye nini? Kwenye dhambi. Ukimuona mtu anasema sio wajibu nikabu, haina haja ya kuvutana naye. Tumeelewana? Sababu walikuja ghair munakabati inda rasul. Tumeelewana? Hakuwaambia nini?
Tanakab.
Tanaqab. Hakuwaambia. Na rasuli alikuja kwa kubainisha kila kitu.
Lakini hapo kuambia kule kwenye kisa cha Aisha radhiallahu anha na Ummu Maktum.
Alichowaeleza ghadul basar na sio tanaqab. Ghadul basar. Amekuja Ibn Umm Maktum anauliza, tumeelewana? Wakasogea, wanamcheki, wanamcheki, akawaeleza vipi? Mbona namna hiyo? Wakasimamisha hoja, wakasema huyu si nani? Ni kipofu hatuoni. Akawaeleza nyinyi je, hamuoni? Au mnasahau Mraatul Aziz? Tumeelewana? Kamwona Yusuf kababaika. Inatokeza kwa pande zote mbili. Yawezekana wewe ukamwona mtu kababaika, wewe ni mwanamke, na yawezekana wewe ukatizama ukababaisha. Tumeelewana? Kwa hiyo aliwaambia ghaddu basar, nyinyi mnamuona na pengine mkamtamani. Naam, unasemaje mama?
Sawa, hapo walikusudia ndo washushe, yani wasimtizame hivi, ama wao ndo wajistiri, kwa sababu
Sio jistiri, ni kipofu yeye haoni. Tumeelewana? Madam ni kipofu yeye haoni, waweza kumjia hata bila kujistiri. Atajuaje kwamba hujajistiri? Haoni kabisa. Yeye aliwaambia nyinyi mnamuona. Nyinyi mnamuona, na aweza ikatokeza kwako wewe ukababaika. Na imetokeza. Kwani Mratul Azizi hakutaka kubaka? Yule mwanamke sikataka kumbaka Yusuf. Kwa nini kataka kumbaka?
Sababu hakuweka ghadhul basar,
Hakufanya ghadhul basar. Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nadhra al-ula laka, muono wa kwanza hivi basi natosha. Tumeelewa? Ama tena unaanza kupekura. Njunusi eh? Ya nini tena? Tumeelewana jamani? Ni jambo la kawaida kwamba ndio upo naye hapo, mara utamtizama hivi, lakini sio tena kuanza kucheki na mchunusi. Sijui ile chunusi kesho hasa inatumbuliwa nini? Hata ukajua kwamba njunusi kesho na inatumbuliwa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo haikuwa ni kabu ma, ilikuwa ni ghabu albasar.
kwa sababu sasa unaweza kuwa nikabu lakini ikawa ghadhul basar haiko.
Ma
Unaweza kuwa na nikabu lakini ikawa ghadhul basar haiko.
ndiyo Aweza kawa mtu munakaba lakini ghadhu basara ipo, lakini kuna maslaha. Yeye ni munakaba, hatoleta fitina barabarani.